Ambapo onyo kali limetolewa kwa wamiliki wa nyumba dhidi ya kumwaga maji taka ovyo katika kipindi hiki cha mvua kwa hofu ya kuchipuka kwa maradhi kama vile kipindupindu na maradhi mengine yanayotokana na maji machafu. Akitoa onyo hilo, waziri wa ardhi na mipango Kajiado, Hamilton Parseina, amesema kuwa wenye nyumba hizo watapokonywa leseni zao na wapangaji kuamrishwa kuhama hadi watakaporekebisha hali. Akizungumza mjini Kajiado, alisema hayo katika mazungumzo na wakazi wa miji iliyopandishwa hadhi na kuwa manispaa kuhusu jinsi ambavyo watasaidiana na serikali ya kaunti kuona kwamba maeneo wanayoishi yamewekwa na kuhifadhi usafi.
Na ninataka to send a warning kwamba tukimpata yeyote anafanya hivyo, which is against the laws of the county ya Plupa, tutahakikisha kwamba tumemshika, tumeprosecute na tunaweza hata kumnyima license, na kama kuna license tuta revoke. Kwa hivyo ningeomba raia wako na wema kwamba wakiona mtu ambaye anaachilia sewerage kwa neighborhood wa report kwa county. Tuko na county officers at the lowest levels.
Kuna shida mbili wakati wa mvua ambayo tunapata kwenye manispaa ya Kitengela. Moja ni wale wenye manyumba kuachilia uchafu uingie kwa mitaro, ifanye hiyo town yetu inuke na ifanye uchafu katika mitaro zote, wanaachilia ugonjwa utokea hapo. Ugonjwa yale yote tunaita liquid based diseases, au yale yanatokea na uchafu huo.
Sisi wenyewe kama wananchi wa Kajiado tuchukue jukumu la kufanya hii usafi, sisi wenyewe kufanya usafi, lakini ni kuweka ofisi zilizowekwa na county na municipality kushishika, holding them responsible for those kind of things so that we can enhance cleanliness of our towns and make them livable.
Tukitoka huko.